Mheshimiwa, nashukuru nimepata nafasi ya kuongea na wewe. Mheshimiwa, kuanzia 2021 mume wangu amenitelekezea watoto. Mimi ni mama wa watoto watatu. Amekaa mpaka 2025 akaja kunifungia mlango. Amenifungia mlango baba, nikaenda kulala kwa balozi. Asubuhi nikaenda kituo cha polisi, nikaambiwa mtafute mahali mume wako yupo. Nikamtafuta nikampata. Tukaanza kesi kituo cha nani, kata. Tukaanza kwenda kata, tukawa kwa yule baba wa pale kata, akasema kesi yenu nimeshindwa, ikapelekwa kwa baraza la wazee. Tukaendelea pale kwa baraza la wazee, wazee wakasikiliza kesi, mume wangu akaambiwa alete hati ya nyumba, akatokomea baba. Mwisho wa siku nimeenda kutafuta riziki ya watoto, niko sokoni hapa, nikapigiwa simu nahitajika mahakamani. Nikamwambia yule baba, mimi sijui, mimi sikai mahakamani, kipindi kile wanateka watu. Nikamwambia nenda kwa balozi wangu, akapeleka barua kwa balozi. Nikaanza kwenda mahakamani. Akaja mahakamani, kesi ikaanza mahakamani. Nikaambiwa unamjua huyu? Nikaambia ndio. Akaniambia yule hakimu, kesi ilo umekuja hapa, unajua kwa nini umekuja hapa? Nikamwambia sijui, mimi ninachojua hii kesi iko kata. Akaniambia mume wako amekuja na karatasi kutoka kwa wazee wa baraza. Na mimi wazee wa baraza nikawaambia kwamba kuna barua imetoka hapa kwenu, basi na mimi naombeni hiyo barua ili na mimi nikifika pale mahakamani niwe na barua. Wakasema wao hawajatoa barua yoyote. Mahakamani hakimu ananiambia mume wako ameshakuja na barua, wewe huna. Haya, tunakusaidiaje? Akasimama na hati ya nyumba, hati feki mheshimiwa, amekuja na hati feki. Akasema nyumba amejenga mwenyewe, nyumba tumejenga wote mheshimiwa. Tukaendelea kuongea pale mahakamani, mara anakuja mara haji, mara anakuja mara haji. Mwisho sawa sawa sawa, naomba usininyime. Hata Makonda analijua, Makonda mpaka ameniambia kesi yangu irudiwe, lakini napigwa chenga mheshimiwa. Haya, mwisho wa siku nikaambiwa kwamba nyumba inauzwa baada ya hukumu kutoka. Nikaambiwa nyumba inauzwa. Mheshimiwa akaniambia nyumba inauzwa, uzeni nyumba. Haya, tukaenda, baba mmoja akasema, dada, mimi nakujua unateseka na hawa watoto kuanzia 2021 mpaka sasa hivi. Baba mwenye watoto hajui watoto anakula nini, hajui watoto anaendaje shule, mtoto akiumwa ni mimi, shule ni mimi baba. Biashara yangu ni ndogo, ni machinga, nauza saumu na tangawizi hapa Kilombero kwenye ungo. Nimekuja na ungo, nimeacha pale nyuma baba. Alafu juzi wamekuja, niko na mtoto, niko hospitalini. Madalali wa mahakama wakaja wakaniambia, dada, tuko nyumbani kwako, uko wapi? Nikaambia niko hospitalini. Wakaniambia tunavunja mlango. Nikaambia msivunje mlango. Wakaniambia tunavunja mlango. Nikampigia mwandishi wa habari Kusaga. Kusaga akabembeleza, akawaomba.
Nani waliotaka kuvunja mlango?
Basi hawa madalali wa mahakamani,
Mahakama gani imeamua hivyo?
mahakama hii ya hapa Moromboso, alafu tarehe 17.
Imeamua lini hivyo?
Alafu mheshimiwa, nikaambiwa dada, hati ya nyumba huna, hati ya kiwanja huna, maana tuna nyumba na kiwanja. Nikasema nifanyaje? Nina picha hapa baba, nikiwa hospitalini. Huyo baba.
Haya, ngoja tuwaite wale wenzetu wa sheria. Samia Legal Aid wako wapi? Ngoja tupate ushauri, nimeshakuelewa. Ngoja tupate ushauri tunatatuaje jambo hili. Hebu kwa jinsi ulivyomsikiliza hapa, nini kifanyike? Kwa sababu limeshafika mpaka ngazi ya mahakama.
Mheshimiwa yes.
Hebu tuambie kwa ulivyolisikiliza nini kifanyike?
Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu, bahati nzuri nilikutana na dada na nikaona na hukumu ambayo kwa vyovyote vile lazima itenguliwe kwa njia ya rufaa na yuko nje ya muda. Kwa hiyo kama hakuridhika na hukumu ni lazima afanye maombi nje ya muda ili aweze kukata rufaa, maanake ni hukumu ya mahakama.
Sasa kama wanamtoa tunasimamishaje wakati hayo maombi yanaendelea?
Kwa sasa hivi tukifanya,
Mama tulia hapa, ndo tunatafuta njia ya kukusaidia sasa, kwa sababu unaona mtaalamu anavyotuambia hapa, tunawaza tufanyeje kukusaidia. Kwa hiyo tulia, tulia tumsikilize ili tuone ushauri mzuri wa kufuata.
ndio Mheshimiwa, kwa sasa hivi akifanyiwa maombi, tutafanya tena maombi mengine madogo kwa ajili ya kuzuia utekelezaji wa amri ya awali ili rufaa ile isikilizwe. Kama rufaa itatengua maamuzi ya awali, basi maamuzi ya rufaa ndio yatasikilizwa. Kwa hiyo kuna room ya kufanya maombi madogo ya kuzuia utekelezaji wa hukumu ya awali.
Mnaweza mkafanya kwa muda gani? Kesho? Kesho linaweza kukamilika hilo?
Ndio Mheshimiwa, kesho tunaweza tukaendelea nyaraka na kuweza kuyafaili.
Haya, kesho nendeni mkafanya hilo. Mama, ambatana na hawa. Tushughulikie hili jambo kubwa kwanza. Kama ni nauli, njoo uchukue hii hapa. Njoo uchukue hii hapa. Haya, chukua nauli hiyo hapo, lakini ngoja hawa uambatane nao wakusaidie hili jambo kubwa. Umesikia eh? Umeelewa eh? Kwa hiyo ambataneni naye ili muweze kumsaidia. Anakuja katibu kusikiliza hapo. Katibu asikilize hawa ndugu zangu leo wakusanya hapa.